Juma Lokole anasema kwa sababu hujui kuongea na upole wako Jay Melody ndio maana hawajakupa tuzo. Ungekuwa na mdomo wa kuwachana waandaji kama wengine wanavyofanya basi ungepewa tuzo. Jana watu walikuwa wanachamba sana kukosa kwa tuzo. Bwana, unajua mziki na unajua kutupa burudani, acha wapeane, ila tuzo yako tunayo sisi mashabiki. Ni maneno ambayo ameyazungumza Juma Lokole kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea kwenye usiku wa tuzo, ambapo kwa mjibu wa Juma Lokole anadai kwamba kilichomponza basi Jay Melody ni kutokana na upole wake na kuto kuongea kama ilivyo kwa wasanii wengine ambao wana midomo na ndio maana waliweza kupewa tuzo. Kwa mjibu wa Juma Lokole anadai kwamba watu walichamba sana kwa kukosa tuzo, yani Jay Melody kuweza kukosa tuzo, lakini kwa anadai kwamba mziki anaujua na anaujua kuwapa burudani, aache atapewa tuzo na mashabiki, yani mashabiki wao ndo wanao. Hii imetokea baada ya Jay Melody kuweza kukosa tuzo hata moja, huku wengi wakidai kwamba Jay Melody kwa nini akose tuzo wakati ni msanii ambaye aliweza kufanya vizuri zaidi kwa mwaka 2023 huku akiwa nominated kwenye vipengele tofauti tofauti, lakini katika vipengele hakuweza kuibuka hata na tuzo moja, wengi wakidai kwamba pengine ni sababu Jay Melody ni mpole sana au kwa sababu haongei kama walivyo wasanii wengine ambao wakikosa tuzo basi ni kuchamba kuanzia asubuhi mpaka jioni, huku wasanii wengine waliweza kujitoa kwenye vipengele tofauti tofauti kwenye tuzo hizo baada ya kutokuwa nominated, kutokuwa kwenye vipengele, baadhi ya vipengele ikiwemo Rayvanny kutokana na kipengele kutokuwa kwenye kipengele cha msanii bora wa kiume wa mwaka aliweza kujitoa kwenye tuzo hizo, lakini cha ajabu akapewa tuzo ya msanii wimbo bora wa singeli wa mwaka 2023 ambao umemshirikisha Misso Misondo. Kwa mjibu wa Juma Lokole anadai kwamba burudani anayotupatia Jay Melody basi mziki anaopata basi aache wapeane tuzo wenyewe, ila tuzo ya yeye wanayo mashabiki. Aliweza kuzungumza Juma Lokole ambaye ni mtangazaji kutokea Wasafi. Endelea kufuatilia ili kuanza kupata taarifa zetu.